Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Kwanza tumemaliza match salama. Sisi kama watu tucheza mpira, matokeo ya mpira haya mambo yanafikaga sana. Sio sisi tu, na timu kubwa zinafikiwa na mambo haya. Lakini naweza kusema hakuna kizingishio cha kusema eti fulani fulani. Mimi kwangu mimi sio na tabia hiyo. Juu tulifunga goli tatu, tulingeweza kuziziwia lakini tukashindwa kuziziwia. Maana ni matokeo tunayakubali. Wenzetu walikuja wanajipanga na wenyewe, timu nzuri. Tunaenda kujipanga game za mbele. Tunajua kama ni ligi ngumu, tunajua kama mechi zinasogeleana. Hii yote tunajua na tuna majeruhi mengi, yote tunajua, lakini ndio football hiyo tu. Tunakubali matokeo, tunaandaa ya baadaye. Na kuchangia juu kila siku tunaniwaambia kama sisi ligi kwanza mbele. Juu tukafunga Al Masry unafunga mechi tatu, ligi unapoteza. Hiyo Al Masry ya nyingine mwaka utaifika siku gani? Kwanza ligi imefika tu. Matokeo yametokea tu. Kuna tafsiri, yani ni mpira. Nini nikwambia mpira, mtu kama kucheza mpira ukasema huu saa nyingine watu wamezarawa. Unaweza kufika hata mtu unazidiwa. Labda mchoko, mechi zinasogea sana, nakwambia unafanya mazoezi na games ziko zinasogeleana sana. Na wapinzani wengine wanakuja wanajipanga. Yote inachangia. Mpumzisha wana majeruhi. Hatuwezi kuacha mechi ya ligi eti tunaweza kunyisha waambia sisi kwanza ligi, nyingine inakuja baadaye. Kama ukumuona OKWI na BOCCO, maana yake hawa wangeweza kucheza. Hatungechukua kukamata eti tunachukua mchezaji mwenye anaumwa eti kwa sababu ni fulani. Sio jina linacheza tu. Na mwili wake unasikia, unaweza ukacheza leo tukafunga, alafu ukampoteza kama miezi miwili. Sasa faida inakuwa iko wapi? Yaani game, yani unafanya kitu kinakataa. Lakini siku mbaya nakwambia. Hakuna siku naumwa. Hiyo siku naumwa utasema sio wewe. Ndio hiyo, kama ulicheza mpira. Au kucheza ngo kucheza ngo unauliza maswali hayo. Wapigaji wengi hawakuwa, wanapiga OKWI, mara nyingi wanapiga NDEMLA, leo hawakuwa. Tukachagua wengine hawakupiga vizuri sasa.